Uhali gani mwanafamilia, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa kama ni mara yako ya kwanza, tuendelee kukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe kwanza kabisa kupata habari zetu punde tunapokuwekea kwenye YouTube channel yetu. Sasa tukiangazia kuna kikosi cha Wekundu Msimbazi ambapo kikosi hicho kama tunafahamu wamepitia naweza kusema kwamba changamoto ambazo huenda zilikuwa za ghafla sana kwao, hasa kuondokewa na kocha na benchi lake lote la ufundi na kupelekea kikosi hicho kuanza upya kwenye suala zima la kumtafuta kocha ambaye ataendeleza gurudumu la alipoishia kocha Fadlu. Sasa ni kwamba kulikuwa na tetesi nyingi hasa zilikuwa zikimhusisha kocha Gamondi pamoja na Nabi ya kwamba huenda miongoni mwao kuna mmojawapo basi ataweza kushika kijiti au kupokea kijiti cha Fadlu. Sasa kwa taarifa zingine ambazo tumezipata katika listi ya makocha ambayo wanatolewa macho sana na klabu ya Wekundu Msimbazi kwamba ni nani wamchukue. Sasa kuna top 3 ambayo makocha yapo mezani kwenye uongozi wa klabu ya Wekundu Msimbazi yakichambuliwa ni kwamba ni kocha gani ili aweze kuja kukinua kikosi cha Wekundu Msimbazi. Majina hayo ni pamoja na Nabi na mwingine ni Gamondi na mwingine huyo kocha mpya bado jina lake halijawekwa wazi, lakini picha yake imekuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha kocha huyo ya kwamba kuna uwezekano mkubwa ukiachana na makocha hao wengine, kama mambo hayatawezekana basi kuna uwezekano kocha huyo akaweza kuja kukinoa kikosi cha Wekundu Msimbazi. Sasa ni kwamba kocha huyo ambaye amekuwa akihusishwa sana katika swala la kuja kukinoa kikosi cha Wekundu Msimbazi. Kwa hiyo nimekuletea au nimekusogezea taarifa hizi ili uweze kufahamu ni nini kinachoendelea hasa kwenye harakati za klabu ya Wekundu Msimbazi kumpata kocha mpya. Kwa hiyo nini kitatokea, ngoja tuone ni nani ambaye atapewa jukumu hilo la kuinoa kikosi cha Wekundu Msimbazi kati ya Nabi, Gamondi pamoja na huyo kocha ambaye amekuwa akihusishwa na kujiunga na kikosi cha Wekundu Msimbazi kwa ajili ya kukinoa kikosi hicho na kuweza kusogeza gurudumu la kikosi cha Wekundu Msimbazi ili kuweza kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo mwanafamilia, niendelee kukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu punde tunapokuwekea kwenye YouTube channel yetu. Na pia usisahau kutuachia maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment, kwani utakuwa umefanya vizuri sana. Nikwambie asante na nikutakie wakati mwema. Tukutane.